Wa eneo la Chavakali wanataka usalama kuimarishwa katika eneo hilo kufuatia mauaji ya walinzi wawili wa maduka rejareja ambao wameuliwa na washukiwa wa ujangili katika kipindi cha wiki moja. Mlinzi wa kwanza ambaye alikuwa akilinda duka moja la kuuza simu mjini Chavakali aliuawa usiku wa kuamkia Ijumaa wiki jana, huku mlinzi mwingine aliyekuwa akitoa ulinzi kwa duka la bidhaa rejareja akiuawa usiku wa kuamkia Jumapili. Kadhalika wengine wawili wanaendelea kuuguza majeraha mabaya hospitali baada ya kuepuka kifo mikononi mwa washukiwa ambao sasa wanasakwa na polisi. Taarifa ya idara ya usalama imeeleza kuwa katika tukio la kwanza washukiwa walipora simu sita baada ya kumuua mlinzi wa duka la simu, huku katika tukio la pili washukiwa wakitoweka bila kuiba chochote baada ya kumuua mlinzi wa duka la bidhaa ya rejareja.
Na ule mzee ameuliwa hapa anaitwa David Mudangale Mudanya, ambaye ni mtoto wa kwanza kwa familia yetu, na ni huzuni kumpoteza kwa sababu yeye alikuwa amefika miaka 62, 62 years old, na alikuwa akifanya hapa kazi ya askari usiku, na tukapata ripoti asubuhi hivi kwamba ameuawa. Tumefika hapa na kweli tukapata aliuawa, aligongwa kichwa kikabondeka na akatoa damu nyingi sana, alafu akapatikana tu kama amelala pale kwa baranda ya hiyo duka ambayo alikuwa anafanya kazi. So hilo tunaomba tu ni serikali ifanye bidii ipate wale ambao walihusika na hii mambo, ikiwezekana ile hatua ichukuliwe juu ya hao ambao waliua huyu mtu ambaye hakuwa na makosa.
There is scientific investigation which will happen on the ground and we will get evidence. So for this one, we want to assure the public kwamba we will nab these criminals.
Ile vifo mbili imetokea hapa, moja ya pale Hams na hii ya hapa. Kama kuna mtu yoyote atatusaidia information, na usijitangaze, wewe ukuje tu kwangu mimi na uhakikishe na ujue ya kwamba mimi I'm promising you sitaambia mtu yoyote ni nani aliniambia. Bora tu hiyo information to lead pahali tutapata huyo mtu. Wewe kama unajua any suspect yoyote, mimi nitatoa reward ya shilingi 50,000 hata kama ni saa hii mlete, si ndio? Kwa sababu hii mambo lazima tukomeshe. Kwa hivyo kati ya leo na kesho, mimi najua tunaweza fanya arrests kadhaa.
Na mtazamaji, na sasa kutoka Vihiga tuelekee hadi kaunti ya Homa Bay kwa mara nyingine.